Ndugu zangu, mada yangu ni fadailu sahaba, utukufu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wallahi mada ni nzito na muda ni finyu sana. Alhamdulillah, mimi ni katika watu wa Qur'an, na Allah tujalie sote tuwe min ahli al-Qur'an. Qur'ani tukufu zaidi ya aya 100 zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu zikizungumzia fadhila, utukufu, thamani ya wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa ruhusa yenu, walau aya 10 hadi 11 kwa dakika chache ambazo nimepangiwa. Na mada yangu ninaigawanya katika maeneo makuu matatu. Mosi, nini maana ya sahaba? Pili, Qur'ani imesemaje juu yao jumlatan? Na kama muda utaruhusu tutazungumzia angalau al-khulafa ar-rashidun wa tafsilan. Mara nyingi tunasikia as-sahaba, as-sahabiyu, masahaba. Nini maana yake? Wanawachuoni wameleta taarifat mbalimbali au taarifat mbalimbali kuhusiana na masahaba. Mimi nitakusomea taarif ya wanawachuoni wawili tu. Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin As-Subki katika kitabu chake Al-Ibhaj fi Sharh Al-Minhaj anatuambia hivi: wasahabiyu kullu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima. Na sahaba maana yake ni kila aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akawa Muislamu. Al-Imam Amiru al-Mu'minina fil Hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu jamia, naye anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa 158, anasema wasahabiyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minina katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, ni yule aliyepata bakhti ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal takfi ar-ru'ya? La wallah, kule kumuona peke yake kunatosha? Hakutoshi. Maana Abu Jahal kamuona, Abu Lahab kamuona. Sifa ya kwanza ya sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au risali moja. Muhimu kwamba awe amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba. Wamemuona lakini hawajamuamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wa mata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba Ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini. Na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu. Je, kuna sahaba ambaye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amertadi, amebadili dini, amegeuka, amebadilika, akabadili dini? Jawabu hakuna. Bali wanafiki waliokuwa wakimwektia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa masahaba zake ni wale wale ndio waliokengeuka. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakukengeuka. Minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kwa hiyo kama kuna mtu baada ya Mtume karudi kisogoni, karudi katika ushirikina na ukafiri, asli yake hakuwa sahaba huyo. Lugha yangu ya sasa alikuwa zugaringi. Na nielewa mashekhe na wazee wangu, niweni radhi bwana, mimi ni mtoto wa Temeke, mji wa makeke. Ukikaa vibaya ninakupiga mateke. Lazima niwachangamshe. Mmelala, mnawaza ubwabwa hapa mulipo. Ukiambiwa masahaba wamekengeuka, si kweli. Na leo nitakupeni aya 11 zinazothibitisha ya kuwa hawakukengeuka. Na wale waliokengeuka kama wapo, asli yao walikuwa zugaring, hawakuwa masahaba. Na walikuwepo kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul au Abdullah ibn Saba. Kwa hilo nichukue, baada ya kusikia kwa uchache nini maana ya sahaba, jina hili limetoka wapi? Jina hili kawapachika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katazame katika Sahihu Muslim hadithi nambari 249. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda makaburini kuzuru ndugu zake maiti waliotangulia mbele ya haki. Alipofika makaburini akasema, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Baada ya kuamkia akasema, tunatamani kuwaona ndugu zetu. Hapo ndipo masahaba wakastuka wakasema, awalasna ikhwanaka ya Rasulallah, ina maana sisi sio ndugu zako ewe Mtume? Ndugu gani unaowazungumzia hapa ambao unatamani kuwaona? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, na ndugu zetu ni wale ambao bado hawajaja. Insha Allah ni mimi na wewe, ndiyo aliyowakusudia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo msamiati wa sahaba hili kalisema Mtume na kawaita antum ashabi. Al-Imamu An-Nawawi katika sharhu An-Nawawi ala sahihi Muslim au ala Muslim juzuu ya 3 kurasa 138 anasema Al-Imamu Al-Baji anasema qawluhu antum ashabi laysa nafyan li ukhuwatihim. Mtume alipowaambia nyinyi ni masahaba zangu, hakukusudia kupinga kwamba masahaba si ndugu zake, bali ni nini? Anasema walakin dhakara martabatahum zaidata bisuhba. Mtume anajua fika ya kuwa hawa ni masahaba zake na wakati huo huo ni ndugu zake. Alichotaka alitaka kutaja daraja lao la pekee la usahaba.
Akasema al-Imamu an-Nawawi, fahaulai ikhwa sahaba, hawa ni ndugu zake, wakati huo huo ni masahaba zake. Walladhina lam yatu, na wale ambao bado hawakuja, ikhwatun laisu bisahaba, ni ndugu zake mtume lakini si masahaba zake. Baada ya kusema hayo, masahaba ni watu bora nambari moja duniani baada ya manabii na mitume. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2652, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2533. Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni, watu bora ni hawa waliomo ndani ya karne yangu, karne yangu. Katika riwaya nyingine, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika riwaya hii Bwana Mtume anasema khairun nasi qarni, watu walio bora ni hawa wanaoishi katika karne yangu hii. Akina nani? Akina nani? Masahaba. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya An-Nawawi ala Muslim juzuu ya 16 kurasa 85 anasema as-sahihu anna qarnahu sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu, kilicho sahihi karne ya Mtume, kusudio la karne ya Mtume, watu bora ni hawa waliomo wanaoishi ndani ya karne yangu. Kilicho sahihi karne ya Mtume ni masahaba wa Mtume. Haya kayasema al-Imamu an-Nawawi. Ndugu zangu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hum rijalun warrijalu qalil, ni wanaume kweli kweli, na wanaume wa kweli ni wachache mno. Ukikasirika nitakwambia sijakutaja jina, sasa wewe kumbe sio mwanaume wa kweli. Allah anasema katika sura Tauba sura ya 9 aya nambari 108, alipokuwa akiponda Masjidu Dirar akaja kusifia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikiti wa kwanza kujengwa. Akausifia msikiti, akawasifia waumini wa msikiti ule, waswaliji wa msikiti ule, nao si wengine ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Msikiti ambao umejengwa, msingi wake umejengwa kwa ucha Mungu tangia siku ya kwanza. Msikiti huo ndo una haki zaidi wewe Muhammad kusimama ndani yake na kufanya ibada ndani yake. Fihi rijalun, ndani yake pana watu, ndani yake pana wanaume, ndani yake pana majemedali. Yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kutakasika mbele ya Allah jalla fi ulah. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda hao wanaopenda kutakasika na kujitakasa. Wameitwa kwa jina la wanaume katika Suratul Ahzab sura 33 aya nambari 23, minal mu'minina rijalun, miongoni mwa Waislamu pana wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wametekeleza yale waliomuahidi Allah. Faminhum man qada nahbah, wako ambao tayari wamekwisha tangulia, wamekwisha fariki. Wa minhum man yantadhir, na wako ambao bado wako hai. Wama badalu tabdila, wala hawakubadili chochote katika dini ya Allah. Qur'ani hii atakayekwambia umekengeuka huyo ni muongo, kwa sababu anaikadhibisha Qur'ani tukufu.
Qur'ani tukufu katika Suratul Fathi aya nambari 18 imetamka wazi ya kuwa Allah amekwisha waridhia, yuko radhi nao tangia wako hai. Nani katika sisi ana uhakika kuwa Allah amemridhia? Anyanyue kidole. Kidume gani anaweza kusema Allah kaniridhia? Inawezekana hapa tulipo Allah katughadhibikia, Allah atusameh na atuepushe na ghadhabu zake. Sasa sikiliza Allah anavyothibitisha tangia wako hai ya kuwa nimekwisha waridhia nyie. Yani watu ambao Allah kashawaridhia, eti baada ya kufa mtume umegeuka. Huko ni kumtia Allah ujinga, kana kwamba hajui ya baadaye. Allah aliyesema ndani ya Qur'ani, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, aliyesema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, aliyesema inna Allah, aliyesema katika suratu Ibrahim, Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa. Anasemaje? Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, hakika Allah amekwisha waridhia waumini. Wepi? Shemziwanda atakuja kukwambieni lamu hii ni lamu gani, qad hapa ni qad gani, neno hili ni la mashaka au la uhakika. Haya ni mambo mashrabu yake Sheikh Mziwanda. Mimi sitaki kuchukua muda nikapita katika mapito hayo, lakini shekhe yupo hapo. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, bila ya shaka na hakika Allah amekwisha waridhia waumini. Wepi? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa dalili ipi? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Nani walioshiriki katika bai'atu ridwan? Ukirudi katika vitabu vya sira na tarikh utakuta zaidi ya masahaba 1400 ndio waliombai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chini ya mti katika bai'atu ridwan. Fa'alima ma fi qulubihim, amekwisha jua Allah yaliyomo ndani ya mioyo yao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu, sakina juu yao. Wa athabahum fathan qariba. Yani Allah anasema nimekwisha kuridhia, alafu hajui kama baada ya miaka 5, 10, 20 utakuja kubadili dini. Huyo sio Allah wetu huyo. Nanielewa? Nanipata? Tayib. Katika suratu Tauba Allah anasema sikuwaridhia tu, bali anayetaka Allah amridhie, anayetaka Allah amridhie afanye jambo hili. Wangapi wanataka Allah awaridhie? Mkono juu. Allahumma arda anna ya arhamar rahimin. Wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia katika Uislamu na katika iman, wa mwanzo katika Uislamu, minal muhajirin wal ansar, miongoni mwa masahaba almuhajirin na ansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata, biihsanin, kwa ihsan, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradu anhu, nao wamemridhia na watakuja kumridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia bustani mbalimbali ambazo chini yake hupita mito mbalimbali, khalidina fiha abada, watakaa ndani yake milele. Wepi? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila atakayewafuata akafuata mwenendo wao, athari zao, sunna zao na manhaji yao kwa ujumla. Hao Allah amekwisha waridhia na amewaandalia pepo ambayo chini yake hupita kila ya aina ya mito, khalidina fiha abada Watakaa ndani yake milele. Dhalika alfawzu alazim. Hal irtadda as-sahabatu ba'da wafati alhabib? Je, ni kweli masahaba walikengeuka? Masahaba walirtadi? Masahaba walibadili dini baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki? Aljawabu la, wa aljawabu kalla wa alfu kalla. Hilo kalisema Allah. Nenda katika Suratul Hashri aya nambari 8 na nambari 9. Angalia Allah anavyotoa ushuhuda, angalia Allah anavyotuthibitishia ya kwamba masahaba wa Muhammad walikuwa ni wa kweli. Lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ngawira zenu, sadaka zenu, ihsani zenu, misaada yenu, wanaostahiki ni wale mafukara wa kimuhajirin ambao wametolewa katika majumba yao, wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao, wakahama, wakakimbizwa, wamekuwa mithili ya wakimbizi, wakatoka Makka wakahamia Madina. Allah anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila za Allah na walikuwa wakitafuta radhi za Allah. Mimi na wewe hakuna uhakika yupi katika sisi anayetafuta fadhila za Allah na radhi za Allah, lakini Allah anayejua yaliyomo ndani ya vifua, akaona yaliyomo ndani ya vifua vyao, akatupa sisi kopi ya picha halisi, akatuambia yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah, wayansuruna Allaha wa rasulah, na walikuwa wakimnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Wepi wa kweli? Wa kweli wepi hapa Allah anasema masahaba. Hivi Allah anaweza akabahatisha? Jibuni swali. Allah anaweza kubahatisha akapitisha akapiga tiki, huyu anatafuta fadhila zangu, radhi zangu, ni mkweli wa imani, alafu kesho umekengeuka? Huyo sio Allah bwana. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Al-Hashri aya nambari 8, Almuhajirun Allah anasema ulaika humus sadiqun. Aya nambari 9 Al-Ansar Allah anasema faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Subhanallah. Almuhajiruna ni wakweli wa imani, Al-Ansar ni wale waliofaulu. Wewe unasema walifeli baada ya kufariki kwa Bwana Mtume. Umefeli wewe baba. Utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo, na kama hayajakufurahisha Coco Beach hapa karibu, nenda kanywe maji ya bahari. Bana, muda wangu umeisha. Du. Bana, kwa dakika ngapi umenipa shehe? Kwani mnataka chakula cha roho au ule msosi wa kawaida? Wanaotaka chakula cha roho mkono juu. Shehe wakati angalia, shehe wakati unanipunja. Dah. Dakika ngapi umesema? 5. Jamani, hapa nimesoma aya 5 tu. Do. Haya. Kwa kuwa zimebaki dakika 5. Haya, nihitimishe niseme ya kuwa je, masahaba walikuwa wanapendana au walikuwa wakimaindiana? Mashekhi munisamee kidogo, vijana wenzangu wengi. Masahaba walikuwa wakipendana au wakichukiana? Tunaambiwa walikuwa wapendani, Wanachukiana. Tukusikilize wewe, tumsikilize Allah. Nenda katika Al-Anfal aya nambari 72, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah hapa kwenye kipande hichi anawazungumzia almuhajirun, hakika wale walioamini wakafanya hijra wakapigania dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Walladhina awau, na wale waliowapa makazi al-ansar. Sasa kipande cha pili, wanasaru, na wakawanusuru wenzao. Ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, hao wao kwa wao ni vipenzi, wao kwa wao ni marafiki. Atoke mtu na aya yake atuambie wapi masahaba walipokuwa wakichukiana. 72 Al-Anfal, Allah anasema Al-Ansar na Muhajiruna walikuwa wakipendana. Nenda mwishoni mwa suratu Muhammad, katika suratu Al-Fathi, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, walikuwa wakakamavu wakali mbele ya makafiri, wao kwa wao walikuwa wakihurumiana. Wewe unasema hapana, walikuwa maadui. Aya gani? Hadithi gani? Mnanielewa? Haya bwana, basi ngoja nihitimishe, nimeruka aya 5 hizo. Hizo atakuja kupelesha wakati siku nyingine. Ndugu zangu, hawa masahaba ni watu wakubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho katika masahaba daraja zao zinatofautiana. Wote kwa ujumla ni waadilifu, na Sheikh Mziwanda atakwambieni. Na katika madhhabi ya Ahlu Sunna wal Jamaa na makundi yote katika Ahlu Sunna wal Jamaa, wawe Ashaira, wawe nani, wawe nani, Sheikh Said Ali Hassan atanisaidia, masahaba kwetu ni udulun, ni waadilifu. Sheikh Ali Hassan, sawa si sawa? Masahaba wa Mtume wote ni waadilifu kwa akida zetu, ila walikuwa hawana isma, hawajakingwa na makosa. Waliokingwa na makosa ni manabii na mitume tu. Awe imamu, awe shekhe, awe mufti, awe kadhi, hana isma, hajakingwa na kutereza au kukosea, ila adala wanazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika masahaba hawa wanne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia tufate mwenendo wao. Katika Sunani ya Imamu Abu Daud kwa nambari 460, Bwana Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni na sunna zangu mie Muhammad na shikamaneni na sunna za makhalifa wangu almahdiyina min ba'di, wale waliongoka bwana watakaokuja baada yangu. Tamassaku biha, shikamaneni nazo kikweli kweli. Waaddu alaiha binnawajidh, muyakamate kwa magego. Walidhalika, kwa itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa na makundi yote ya Ahlu Sunna wal Jamaa, chochote atakachokifanya Abu Bakar radhiyallahu anhu ni sunna kwetu. Chochote atakachokifanya Umar, semeni radhiyallahu anhu, ni sunna kwetu. Chochote atakachokifanya Uthman ni sunna kwetu. Chochote atakachokifanya Ali ni sunna kwetu. Hili Mtume akulifanya kafanya Umar ni sunna. Mtume katuambia tufate sunna zake na sunna zao, kuonyesha kwamba masahaba hawa wanne ni watu wakubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sunan Tirmidhi hadithi nambari 3662, katika Sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 97, katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 23293, Bwana Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar, waigeni wafuateni wawili baada yangu mie, Abu Bakar na Umar. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kwa mujibu wa aqida ya Ahlu Sunna, al-Sunna wal Jamaa, Huwa afdalu sahabati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye sahaba bora kuliko masahaba wote. Ametajwa katika Suratul Layl, alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Sheikh Mziwanda anatuambia saufa na sin zikiingia, sin ikiingia katika fi'lu al-mudari' inakuwa lilmustaqbal, na saufa pia ni katika mustakbal. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Allah anasema katoa mali yake kwa kutafuta radhi za Allah na atakuja kuridhia. Abu Bakar ametajwa kwa nickname yake katika Suratu Zumar, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi. Alladhi jaa bisidqi huwa sayyiduna Muhammad, walladhi saddaqa bihi hatta summiya bisiddiq huwa sayyiduna Abu Bakar. Ulaika humul muttaqun. Nenda katika Suratu At-Tauba aya nambari 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini. Abu Bakar angelikuwa hafai, Bwana Mtume asingemchukua kuwa bodyguard wake, msiri wake, sahiba wake, besti wake katika kipindi kigumu cha kutafutwa. Mtume anaambiwa toroka, wanakutafuta, wanataka kukuua. Alimchagua Abu Bakar ndiye amsindikize. Angelikuwa hafai munafiq, angemuuza Mtume. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh yaqulu lisahibihi, kumbuk, idh huma fil ghari idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbukeni alipomwambia rafiki yake, swahiba wake, kwa nasi ya Qur'ani Abu Bakar ni swahiba wa Mtume Muhammad. Alimwambia nini? La tahzan, usiwe na huzuni, inna Allaha ma'ana, hakika ya Allah yuko pamoja nasi. Kuna watu wanasema fa anzala Allahu sakinatahu, hu dhamiri si kwa Abu Bakar, ni kwa Muhammad. Sawa, ni kwa Muhammad. Muhammad ni mtukufu kuliko Abu Bakar, wala hatukatai kwamba Allah aliteremsha utulivu kwa Muhammad, kwa sababu dhamiri ilianza tangia hapo, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma, wangapi? Wawili hawa, Muthanna hiyo, si ndio? Mashekh wanatuambia wal muthanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya, si ndio jamani? Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hivi kati ya utulivu na maiyatullahi kipi kilicho bora? Abubakar yeye, usiwe na huzuni, usiwe na wasiwasi. Kwa lugha yetu ya Temeke, usiwe na noma wala kokoro. Allah yuko pamoja nasi, pamoja nasi, mimi na wewe, Allah yuko pamoja nasi. Hakuteremshiwa utulivu. Katika Fathi kateremshiwa utulivu. Faanzala Allahu saki laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim faanzala as-sakinata 'alayhim. Utulivu wanao siku nyingi tu. Tuko pamoja Waislamu. Abu Bakar ndugu zangu ni mtu mkubwa sana, na katika Bukhari sitaki kutaja hadithi nambari ili nisichukue sana muda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa kipana aliwaambia masahaba, fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi. Palipotokea sintofahamu baina yake na baina ya Umar, Mtume anasema nyie, kwa nini hamtaki kuniachia sahiba wangu? Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda, katika Al-Bukhari Bwana Mtume anasema walladhi nafsi biyadi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan qat illa salaka fajjan ghayra fajjik, shetani Hatokutana na wewe njiani isipokuwa lazima ale kona. Shetani akikutana na Umar anakula nini? Anakula kona. Ukija kwa Uthman katika Sahihu Muslim, ala astahyi min rajulin tastahyi minhu malaikatu rrahman, kwa nini mimi Muhammad nisimstahi mtu ambaye malaika wanamstahi? Katika Jamiu Tirmidhi, ma darra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, Uthman hatopata madhara baada ya kufanya haya aliyoyafanya leo. Kwa kumalizia, Sayyiduna Ali radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika Bukhari hadithi nambari 4210, katika vita vya Khaybar usiku, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, angalieni mimi, yani kila mkitoka nje ya reli na warudisha kwenye reli. Yule ni Sheikh Arifu, mtamwona akikaa pale, mtamwona vizuri. Sheikh, wakati naomba nimalizie hadithi hii. Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu arda, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4210, katika vita vya Khaybar, Bwana Mtume akasema kesho asubuhi bendera ya ukamanda wa kikosi, jemedali wenu, komando wenu nitakayemkabidhi bendera, la u'tiyanna arrayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Bendera nitampa kesho mtu ambaye ana sifa mbili, anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake pia wanampenda. Masahaba hawakulala ndugu zangu, kila mtu anasema ni mimi. Kesho yake mtume anaamka anasema aina Ali, Ali yuko wapi? Sema ya Rasulullah, anaumwa, ana ugonjwa wa macho. Akasema muiteni. Alipofika mtume kamtemea mate katika jicho lake, jicho likapona papo kwa hapo, akampa bendera. Hadithi hizi hatuzifichi. Hauwezi kuwa mtu wa sunna ikiwa humpendi Sayyiduna Ali, humuenzi Sayyidina Ali, na wala huenzi alu baiti Rasulillah. Na ninamunga mkono na miguu shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan. Wengi katika watu wa sunna ni kweli tunapenda kuzungumzia fadhailu sahaba, utukufu wa masahaba, alul baiti tumewasahau kiasi ambacho mtu anahisi akizungumzia alul baiti na ataonekana ni wale wale. Hapana, nahnu aula bi ali baiti nabiyina. Na katika aqida ya Sunna wal Jamaa, Allah Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Tunawapenda alul baiti, tunawaenzi alul baiti. Binafsi nishaye kuzungumzia mada katika vipindi vyangu kwamba Sayyiduna Al-Husayn amedhulumiwa, ameuawa kwa dhulma. Sayyiduna Al-Hasan ameuawa kwa sumu. Sayyiduna Ali ameuawa, Sayyiduna Umar ameuawa. Dhulma zote zilizofanywa juu ya masahaba wa Mtume na alu baiti Rasulillahi hatuzikubali na tunazipinga. Lakini hatuwezi kuwaponda masahaba kwa kisingizio cha kupenda alul baiti, na hatuwezi kuwaponda alul bait kwa kisingizio cha kupenda masahaba. Wote wawili ni macho yetu mawili. Nani yuko tayari kutembea chongo? Yupo? Kwa kumalizia ndugu zangu, Sayyidina Ali katika vita vya Khaybar, kama ilivyokuja katika Sunan ya Imam At-Tirmidhi hadithi nambari 3862, Bwana Mtume alimwacha Ali abaki na watu wa Madina. Ali akajisikia vibaya. Na Sayyidina Ali ndugu zangu ni zaidi ya komando. Ameweza kumuua Amru ibn Wud. Ni sahaba ambaye hajawahi kushika upanga afa akashindwa. Ni katika tegemezi Katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, Ali we baki. Ali anasema, ya Rasulullah, unaniacha mimi nibaki na kina mama? Unaniacha mimi nibaki na kina mama na watoto nyumbani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa? Wewe Ali hutaki kuwa na nafasi kwangu mimi kama nafasi ya Harun kwa Musa? Musa alipokwenda siku 40 kuzungumza na Mola wake, alimwacha nani asimamie watu wake? Harun. Na mimi nakuachia usimamie watu wangu. Tuwapende masahaba, tuwatetee masahaba, na kila anaye wadogesha masahaba, akawavunjia masahaba adabu, akawatia doa na dosari, tusimkubali na tusikubali kuwa ni mwenzetu tena, tumtenge mbali kabisa, bu'da almashriqaini fabisa alqarin. Na vile vile tuwapende alu baiti rasulillah, tuwaenzi alu baiti rasulillah, tuwathamini alu baiti rasulillah, na tusikubali alu baiti rasulillahi kuvunjiwa heshima na kudogeshwa, na yoyote atakayewavunjia heshima tusikubali kumkombatia na kumhisabu kuwa ni katika sisi, na tumweke mbali, umbali wa mashariki na magharibi. Fabisa alqarin. Baada ya kusema hayo, niseme Sheikh Izzuddin, mimi naitwa Nuruddin na yeye anaitwa Izzuddin. Nikupeni kisa kimoja ili mfurahi kidogo, niwachangamshe. Tulialikwa katika kongamano Mombasa. Aliyeandaa kongamano ni Sheikh Jamaluddin, na mimi Nuruddin nilikuwepo na Izzuddin alikuwepo. Pakaja story pale, wewe una wake wangapi na wewe una wake wangapi na wewe una wake wangapi? Mimi nikasema sasa hapa leo mziki ni mnene hapa. Maana kuna mashekhe katika sisi walikuwa wana wanne, wengine watatu, wengine wawili. Mimi na Bi Khadija nyumbani. Na mnajua Bi Khadija Mtume hakumuolea mpaka kafa, na siombi afe, na usithubutu kumwombea afe. Sasa Sheikh Izzuddin, Allah muhifadhi atuhifadhi sote, akarukia yeye sasa kutuumbua sote. Akasema mimi Izzuddin na huyu Nuruddin na yule mwingine Jamaluddin, nahnu muwahhidun, sisi tuna mmoja mmoja tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.